Alibeba adhabu hiyo ili atuponye miguu yetu isitobolewe tobolewe na funza wa kule kwenye ziwa la moto. Hawa funza Mungu akitupa neema tutawaangalia kesho, lakini tuangalie leo, kesho. Nafikiri tuangalie kesho. Biblia inasema hivi, mguu wako ukikukosesha ukate, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima wa milele ukiwa na mguu mmoja kilema kuliko kuwa na miguu miwili ukaenda kwenye ziwa la moto ambako funza wao hawafanyi nini? Hawafi. Hawa funza wao, Mungu akitupa neema tutawakagua pia kesho. Funza wao, kwa nini wanaitwa funza wao? Hawa tutawakagua tena kesho. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo miguu ya Yesu ilitobolewa misumari kwa sababu ilikuwa ni adhabu ya Adamu wa kwanza, miguu yake kuendea matunda mabaya ambayo Mungu aliyakataza, tendo ambalo lilifungulia miguu mingine mingi sana duniani, miguu mingine mingi sana duniani kuendea dhambi. Lakini pia mikono ya Yesu ilitobolewa misumari, ilitobolewa misumari. Hii ilikuwa ni adhabu ya mikono ya kwanza kabisa bustanini kuchuma lile tunda. Ile mikono iliyochuma lile tunda ambalo Mungu alikataza ndiyo iliyofungulia mikono mingine mingi duniani kufanya dhambi. Dhambi zote zinazofanyika kwa mikono duniani kwa sasa ni uzao wa mikono ya kwanza bustanini kuchuma tunda la mti wa mema na mabaya. Miguu mingine mingi duniani inayoendea dhambi duniani kwa sasa ni uzao wa miguu ya kwanza bustanini kuendea tunda. Bwana tusaidie sana. Sasa kama miguu ya mtu mpaka sasa inampeleka kufanya dhambi, akitembea tu anarudi amejikwaa, akitembea tu anarudi amekosea, akitembea tu anarudi amefanya dhambi. Siku ile miguu ile itakapokuwa inachomwa moto, itamuombolezea, itamuombolezea. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mifupa itaongea, itaomboleza, itaomboleza. Ninyi akili, ninyi moyo, mlitupelekesha pelekesha tu, mkatupelekesha, mkatutuma, mkatuchurutisha kwenda kufanya dhambi. Sasa tunachomwa moto. Mnanisikia vizuri wapenzi? Chonde ndugu zangu, Bwana tusaidie sana. Hii mikono tulionayo kama inatupenda isikubali kufanya dhambi. Chonde miguu yetu kama inatupenda, mnanisikia ninachozungumza? Isitupeleke kabisa kufanya nini? Kufanya dhambi. Yaani ni afadhali wewe kama unavutwa kabisa, unavutwa kabisa kwenda kufanya dhambi, unavutwa, chukua kiti ukae. Halafu piga yowe, piga yowe kabisa huku, sijui mnapigaje yowe. Piga yowe, piga yowe, watu waje. Kuna nini? Kuna nini? Yaani hii miguu inataka inipeleke kuiba, inataka inipeleke kutukanana. Fanya hivyo utakuwa salama. Nawaambia hivi, kuna mchungaji mmoja aliwahi kupita pale kanisani kwangu miaka ya nyuma kidogo, miaka kama 2005 hivi na 6. Unaona? Yeye katika wokovu wake alipotubu dhambi, ulevi ukawa unamng'ang'ania sana. Alipovutwa, amevutwa vya kutosha, akachukua kiti akakaa hapo nje, hapo nje. Akasema sitoki, hii sitoki, wewe nivute tu, wewe nivute. Aliamua kupiga kelele mpaka watu wakaja. Mnanisikia vizuri wapendwa? Lile jihadi likafanyaje? Sasa watu wale wakivutwa, anavutwa kabisa. Mnanisikia ninachozungumza? Mtu anavutwa hapa, anajiambia ameshavutwa kabisa, miguu kuendea dhambi, kuendea dhambi. Hapa anakaa anafikiri, anafikiri, hachukui hatua, hachukui hatua, wala hakemei hiyo hali, mpaka anashtukia anapagawa kabisa. Jana tuliongea hivi, Neno lolote lililo ovu likishaingia moyoni likakaa saa moja, masaa mawili, masaa matatu, siku moja, siku mbili, siku tatu, siku kadhaa, ile roho iliyolituma haitaacha kulifuatilia. Situliongea hivyo wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu alipigwa misumari kwenye miguu, alipigwa misumari kwenye mikono yake. Ilikuwa ni adhabu ya miguu yetu, ilikuwa ni adhabu ya mikono yetu iliyoendea nini wapenzi? Dhambi. Bwana tusaidie sana. Yaani wale wote ambao Yesu aliwasamehe dhambi zilizofanyika kwa mikono, kwa miguu yao, Yesu akaibeba kwa mikono yake. Zile zilizofanyika kwa miguu, Yesu akazibebelea kwenye miguu yake, akaenda nazo msalabani, zilishahukumiwa tayari. Mnanisikia vizuri wapenzi? Kwa hiyo wale waliompa Yesu maisha yao, wale waliompa Yesu maisha yao, miguu yao iko salama kabisa. Usikurupuke hata siku moja kuendea tukio lolote au jambo lolote bila kujihoji kwamba kama Yesu aliye ndani yangu, kama Yesu angekuwa naishi mpaka leo, miguu yake ingeendea hili jambo? Kama ukigundua miguu yake haitaendea hilo jambo, na wewe usiende. Jambo lolote unalolifanya au tunalolifanya, kabla ya kuchukua maamuzi ya kufanya, wewe jiulize, Yesu aliyeishi hapa duniani katika mwili, je, angekuwa hapa mikono yake ingefanya hii kazi? Kama mikono ya Yesu isingefanya hiyo kazi, na wewe usifanyeje? Usijiruhusu kabisa. Bwana tusaidie sana. Tuko vizuri hapo wapenzi? Mungu atubariki sana. Hatua ya saba, Yesu alichomwa mkuki ubavuni. Yesu alichomwa mkuki wapi wapenzi? Ubavuni. Kabla ya kusoma maandiko humo mote tulimopita, kuna mtu ana cha kuuliza? Kabla ya hatua ya saba kusoma maandiko, Yesu alivyochomwa mkuki ubavuni, kuna mtu ana chochote cha kuuliza humo tulimopita? Pengine hamna. Basi labda mimi nitakuja kesho nimesahau tulimopita, nitahitaji mnikumbushe. Yesu alichomwa mkuki ubavuni. Swali la ufahamu, kwa nini Yesu alichomwa mkuki ubavuni? Hilo la kwanza. Swali la pili, je, alichomwa ubavu wa kushoto wa kulia? Kama alichomwa mkuki ubavu wa kushoto, kwa nini hakuchomwa kulia? Na kama alichomwa mkuki ubavu wa kulia, kwa nini hakuchomwa ubavu wa kushoto? Swali la ufahamu, kisha tusome maandiko. Unajibu lipi katika hayo?
Nataka nijibu upande alikochomwa mkuki, kwa sababu ya kuchomwa mkuki
Alichomwa mkuki sehemu gani?
upande wa kushoto.
Ubavu wa?
Kushoto.
Kwa nini asichomwe ubavu wa kulia?
Alichomwa ubavu wa kushoto kwa sababu ndipo unapokaa moyo ambao unatunza mawazo.
Ndio unapokaa moyo unaotunza mawazo. Nani mwingine anajibu? Kwa nini alichomwa ubavu wa kushoto na wala si